Paula yupo na Marioo, lakini moyo wake upo kwa Rayvanny.
Unadundia kwa Chui.
Unadundia kwa Chui. Sasa nimwambie Paula, Rayvanny milango yake ameshafunga, madirisha ameshafunga, ametulia na bebi mama wake Faima. Acha kuwafanyia fujo, waache wa enjoy life yao. Wakati yeye Paula anatongozwa na Vanny Boy mpaka anamkubalia, alikuwa hajui kama Vanny Boy ni Nguchiro ni Pipilo. Paula sasa muulizeni Paula.
Sasa hivi anamuita Rayvanny Nguchiro, si Pipilo, si nini na nini, Red Bull.
Sasa wakati ana mahusiano naye alikuwa hajui kama Red Bull au alikuwa hajui kama ni Nguchiro au ni Pipilo.
Yes, e bwana, kwenye PTV Tanzania nimeamua leo nikuletee Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Tupige naye story kidogo. Bila shaka unafahamu kabisa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa mtandaoni kati ya Paula na Rayvanny. Mambo ni mazito kweli kweli. Paula anarusha dongo, lakini pia Rayvanny anamwambia bwana, mimi sio mjinga, siwezi kunyamaza. Yaani Chui naye anarusha tu huko huko. Sasa bwana, nikaona nikutafute Mr. Pimbi. Kwanza uhali gani?
Good mzee, kitambo sana.
Mwanangu hatuonani kabisa mwanangu.
Tunapishana tu hapa hapa mjini.
Mzee, huba imekung'arisha siku hizi.
Ah, uba inatuficha.
Au sio?
Uba inatuficha tu. Wewe niambie mzee baba, mjini kuna nini?
Bwana mjini bwana, aliyekuwa shemeji yako bwana Paula pale.
Eh.
Sasa Paula bwana anasema kwamba Rayvanny tulia wewe, mfupi kama nguchiro wewe. Wewe nakuona kama Red Bull tu wewe.
Pipilo.
Pipilo wewe.
Sasa tunajiuliza maswali ya msingi. Kwanza kwenye mfupi ametutukana wengi.
Kwenye
Kwenye swala la kusema wafupi. Mfupi wewe, hilo tu sikatutukana wengi.
We.
Hajamtukana. Kwanza Chui sio mfupi. Hilo tu nadhani linakuja kwangu direct.
Eh?
Sasa kwenye wafupi Chui utamweka kwamba Chui ni mfupi.
Sema sasa mfupi wewe.
Sasa tumlinganishe Chui na Marioo, nani mfupi?
Kati ya Chui na Marioo.
Marioo mfupi. Marioo mfupi.
Lakini Paula ndo ameshaongea sasa.
Mimi nadhani Paula kinachomsumbua ni wivu.
Wivu wa nini sasa?
Sasa salitemwa pale. Alafu anaona Faima ana enjoy life. Mapenzi bulbul.
Kwa hiyo ni wivu umemjaa binti Kajala huyu.
Mimi nataka nikwambie Paula kinachomsumbua. Kwanza kaachwa na Rayvanny na kupenda kuachwa.
We.
Hiyo namba moja. Namba mbili ni namna ambavyo Rayvanny aliamua kumrudia mama watoto wake Faima. Na saa hizi mapenzi ni bulbul. Kwa hiyo kitendo kile kinawaumiza. Lakini wao na Marioo walikuwa wametegemea kutengeneza kiki.
Wala sio kazi.
Mapenzi yapo. Lakini walikuwa wanategemea yale mapenzi yao yatachukua nguvu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini imekuwa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sasa wanaamua kufanya nini? Kurudi. Sasa ili angalau tuzungumzike, turudi tukazungumze, tukamchokoze Vanny Boy, Rayvanny. Kwa hiyo ndio lengo lao kubwa.
Mkakati wao mkubwa huo.
Ndio mkakati mkubwa, na mkakati huo ukabuma. Na baada ya hapo shughuli pia ambayo walikuwa na reality TV show yao yeye na mama yake, ile reality TV show yao ikawa ya kawaida. Kwa hiyo ili waikuze ni lazima waanze kumchokoza Rayvanny.
Okay.
Ili wa boost reality show yao. Na unaona mara baada ya kuanza kujibizana Rayvanny, kidogo reality show yao imeanza kuwa na nguvu.
Imeanza kufuatiliwa.
Imeanza kufuatiliwa. Kwa hakuna chochote kinachowasumbua, nicho na wivu wa sasa wivu.
Sawa. Niliona pale mwanamuziki Rayvanny anasema kwamba hata kama tumeachana, kuachana isiwe shida. Sidhani kama tunaweza tukajenga, yani inaweza ikajenga picha nzuri kwa mashabiki na watu mbalimbali, mambo ya malumbano nini na nini, lakini pia anasema kwamba kuachana sio uadui.
Kuachana sio uadui. Hapo Rayvanny ameonyesha ustaarabu. Rayvanny ameonyesha ni namna gani ni mkomavu kwenye masuala ya mahusiano, kwamba yeye na Paula wameachana, lakini haimaanishi kuachana kuwe kuna chuki. Wewe fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Tena Rayvanny mwenyewe amesema yeye anafurahia mahusiano ambayo Paula yuko nayo Kule kwa Marioo.
Na kule kwa Marioo.
Sasa kiherehere ni cha huyu Paula ambaye yeye bado hajalizika, yuko kwa Marioo lakini hajalizika.
Kwa hiyo Paula yupo kwa Marioo lakini moyo upo kwa Rayvanny.
Hiyo ndio tunaweza tukasema Kirahisi ni kwamba Paula yupo na Marioo, lakini moyo wake upo kwa Rayvanny.
Unadundia kwa Chui.
Unadundia kwa Chui. Sasa nimwambie Paula, Rayvanny milango yake ameshafunga, madirisha ameshafunga, ametulia na bebi mama wake Faima. Acha kuwafanyia fujo, waache wa enjoy life yao, wetulia, si uko na Toto Badi. Mzee wa mikorogo. Kule atakuwa ananukiwa mikorogo. Sasa unafikiri kinachomkera kule ni nini? Mpaka hangaike bado anamkumbuka Chui.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Paula kule kwa Marioo yani hana amani hivi, lakini pia haenjoy kitu ambacho alikipata kule.
Haenjoy ndio tafsiri kabisa, kwa sababu kama angekuwa na enjoy tungemuona ametulia na habari ya kuzungumzia ex wake zisingekuwepo, kwa sababu hata huyo huyo Marioo unafikiri anajisikiaje? Yuko naye hapo, wewe kila wakati unajibizana na ex wako. Yanza sana wewe ndugu yangu una mkeo, lakini mbele ya mke wako kila siku huishi kumchokoza ex wako.
Message.
Huku ndani kutakalika.
Ndani hakuwezi kukalika hapo mwana.
Huwezi kukalika. Kwa mimi nimwambie Paula, yeye kama ameshaachana na Rayvanny afanye maisha yake, ameshaamua kuwa na Toto Badi Marioo, atulie kwa Marioo.
Ni sahihi kabisa Rayvanny kujibizana na ex wake mtandaoni mbele ya familia yake naona.
Kuna wakati inabidi mtu umfundishe adabu. Kuna wakati inabidi jamii ifahamu mambo mengi ambayo jamii haiyajui. Kwa hiyo Rayvanny alichokuwa anakifanya, alikuwa anaifahamisha jamii kile kitu ambacho kinaendelea, kwamba jamani, mimi nachokozwa, watu wananichokoza, kwa sababu mchokozi ni Paula, umeelewa? Kwa hiyo Paula, sisi tunachoweza kukisema apunguze kihelehele, atulie na huyo Marioo, wale bata wale maisha yao. Mambo ya kumchokoza Rayvanny ambaye sasa ameamua kutulia na Faima, unatafuta nini?
Uchokozi.
Ni uchokozi. Mtu ameshaachana na wewe, ana maisha yake, ameshasema yeye anakuombea mema huko ambako wewe una mahusiano yako na hana chuki na wewe. Wewe kilanga kipi kinachokuwasha?
Lakini Rayvanny amekosolewa sana kwamba wanasemaga mwanaume mwenye akili timamu ni lazima anyamaze. Yaani pale Paula angetema povu we, Rayvanny angenyamaza, lakini pia tusingefahamu nani ambaye anazungumzwa, kwa sababu kuna sehemu labda hiyo ndio ingekuwa ushahidi tosha kabisa. Kuna sehemu Paula aliandika kabisa Raymond Mwakyusa.
Sasa ukinyamaza inaonekana yale yaliyosemwa ni sahihi. Huwezi kunyamaza kwa mashambulizi ya namna ile, inabidi ujibu ili na wewe watu wako na mashabiki zako waliokuzunguka wasije wakakujaji vile ambavyo huyo Paula alivyojaji. Kwa lazima uweke clear kwa mashabiki zako. Rayvanny ni mtu mkubwa na mashabiki wengi. Kitendo cha yeye kukaa kimya, yapo mambo ambayo unapaswa kuyakalia kimya, lakini yapo mambo ambayo huwezi kuyakalia kimya. Na ukizingatia Rayvanny saizi yupo kwenye mahusiano na Faima, wanaishi vizuri. Ukikaa kimya unamwambia nini Faima? Kwamba yale yanayosemwa ni ya kweli. Kwa wakati mwingine lazima ujibu ili kuweka clear kwa mama watoto wako, lakini uweke clear kwa mashabiki zako ambao wanakuzunguka wajue.
Labda Faima ambaye ni mzazi mwenzake na Rayvanny, Faima anasemaje sasa baada ya malumbano haya ya Rayvanny na ex wake?
Faima anachokisema yeye ni kumwambia Paula amwachie Rayvanny afanye mambo yake. Kama ameshaachana na wewe, wewe unaendelea kumwachawasha wakati gani? Unaendelea kumfuatilia wakati gani? Mtu ambaye ameshakuacha siku nyingi na wewe upo kwenye mahusiano mengine.
Malumbano ya mahusiano ama malumbano ya mapenzi, yani kugombana gombana hivi kuhusu mapenzi, mnatukanana, mnasemana vibaya mtandaoni, kunaleta manufaa gani, lakini pia picha gani kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanacheki harakati zao?
Siku zote malumbano kwenye ya mapenzi ni ushamba. Ni ushamba kwa sababu waelewa huwa hawalumbani, huwa wanakaa kimya kwa chochote kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo mimi nilitegemea Paula awe amekaa kimya, sababu yeye ndo kianzilishi cha kila kitu. Chokochoko zote hizi aliyezianzisha ni Paula. Kwa kama sio Paula haya yote yasingekuwepo. Kwa hiyo mimi neno langu mimi kwa Paula nimwambie, wakati mwingine ukiachana na mtu hata kama bado unampenda, mimi najua Mr. Pimbi kwamba Paula bado usingizi wake, mawazo yake yote, moyo wake wote bado upo kwa Rayvanny mpaka kesho, na bado anateseka, anatamani penzi la Rayvanny.
Lakini Rayvanny anaitwa Pipilo yule.
Unajua wivu ule, na mtu unajua mtu anayekutukana hakuchagulii tusi.
Red Bull wewe.
Sawa, mtu anayekutukana hakuchagulii tusi, anachagua tusi lolote ambalo unajua wewe litakuuma au litakukera, anakutukana.
Kuchilwa wewe.
Pipilo. Yote hayo anamtukana yeye. Sasa je, wakati anakubali kuwa naye alikuwa hajui kama Nguchiro?
Eh?
Wakati yeye Paula anatongozwa na Vanny Boy mpaka anamkubalia, alikuwa hajui kama Vanny Boy ni Nguchiro ni Pipilo? Paula sasa muulizeni Paula.
Sasa hivi anamuita Rayvanny Nguchiro, si Pipilo, si nini na nini, Red Bull.
Sasa wakati ana mahusiano naye alikuwa hajui kama Red Bull au alikuwa hajui kama ni Nguchiro au ni Pipilo? Mbona haya yote hatukuyajua wakati penzi tamtamu? Penzi limekuwa chungu, sasa hizi ndo anaanza Nguchiro na Pipilo na Red Bull. Atulie.
Okay. Wewe ni mtu wa karibu sana na Rayvanny. Labda Rayvanny anakwambia nini sasa baada ya kuona anazungumziwa na Paula hivi mtandaoni?
Mimi anachokisema Rayvanny ni kwamba Pimbi, mimi sikutaka kumjibu yule Paula, lakini imebidi nimjibu kutokana na kuweka usawa kwa mashabiki zangu, lakini pia sasa hivi nipo kwenye mahusiano ambayo ni serious na mama watoto wangu. Kwa hiyo nikikaa kimya nitakuwa najenga maswali mengi sana kwa mke wangu, lakini pia hata kwa mashabiki zangu. Kwa hiyo anachokisema yeye hana habari na Paula, alishamsahau Paula, hana story na Paula, na namba ya Paula alishafuta.
Rayvanny.
Na namba ya Paula alishafuta. Sasa shida ni nini?
Basi mtazamaji, unaweza kudondosha comment hapo chini kuhusu maneno na busara za Mr. Pimbi kuhusu Paula na Rayvanny. Hebu tujazie kidogo hapo kwa Marioo. He Marioo?
Kama Marioo mzee wa bia tamu, sasa hivi nadhani itakuwa ni bia chungu.
Sasa hivi.
Bia tamu ni bia chungu. Na hii inatokana na mara baada ya yeye kuanza kujiingiza kwenye mahusiano na Paula.
Mambo ya kushikana shikana.
Kwa sababu ukimwangalia Marioo hizi project zake za mwishoni hazijafanya vizuri.
Zimebuma hizi.
Zimebuma. Jiulize kwa nini? Na zimebuma mara baada ya yeye kuanza kujihusisha kwenye mahusiano na Paula. Sasa Marioo kama ananisikia, amwache ule mtoto mara moja.
Mara moja waachane pale.
Mara moja, sio waachane, amuache ule mtoto mara moja. Kama kweli yeye Marioo anataka kufanikiwa kwenye shughuli zake za muziki, anataka kuzidi kusonga mbele na sio kurudi nyuma, apige chini ule mtoto.
Bwana, hayo ni maoni ya Mr. Pimbi kwamba endapo kama Marioo atachukua hatua popote alipo, ni vyema akamwacha Paula ili Marioo aendelee kimziki kama tulivyozoea. Bila shaka unafahamu kabisa mwanamuziki Marioo anajiita Mtumbadi. Kama akimwacha Paula basi harakati zake zinaweza zikaenda vyema kabisa kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na hii ni PTV Tanzania, na hayo ndio maoni ya Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, au sio? Comment hapo chini ni muhimu sana. Nini kifanyike bifu la Rayvanny na Paula, au sio?